Habari za wakati huu ndugu mtazamaji, natumaini hamjambo kabisa. Karibuni tena kwenye chaneli yetu pendwa ya Masai Kifimbo. Tuna mawili matatu ya kuzungumza na dada yetu hapa, tushare na yeye story kidogo na story ya maisha yake jinsi alivyopitia. Dada, habari ya kwako?
Salama za kwako ndugu mwandishi.
Salama tu. Na tunataka uambie wanahabari, wewe unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Selina.
Ndio.
Natokea Dar es Salaam.
Ndio.
Mkasa wangu
Ndio.
ni kwamba nilikuwa nafanya kazi za ndani ambazo alinitafutia rafiki yangu huko Oman.
Ndio.
Aliniambia mshahara ni shilingi 500,000.
Ndio.
Nikawa nimefurahia sana, nikasema maisha ndo hayo nitakuwa nimeyapata na nini na nini.
Yaani kazi ya ndani mshahara 500,000. Ndio.
Nikafika huko Oman vizuri, nikakutana na bonge la mjumba, magari kama yote ya kutosha.
Ndio. Ndio.
Nikasema hapa nitake nini tena? Tukaishi vizuri na tulikuwa watu watatu, baba, mama pamoja na mimi, walikuwa hawana watoto. Tukaishi vizuri, niliishi nao vizuri kwa muda wa miaka 3.
Ndio.
Baada ya hiyo miaka 3 kuisha, ndo hapo mauzauza yalipoanza kutokea. Nilikuwa ni hata nikipika ugali, yani ndugu mwandishi, unaweza ukapika ugali kilo 5 kwa watu watatu, ni ugali mwingi sana.
Sana.
Lakini ukiamka asubuhi unakuta ule ugali umeisha wote, hujui ulipoelekea ni wapi. Unatengeneza juisi, yani nikianza kutengeneza juisi hapa naweza nikatengeneza masaa mawili matatu ndo namaliza kutengeneza juisi. Juisi imeisha, yani kila kitu unakuta kimeisha kwenye friji. Ukiamka asubuhi, mimi nilikuwa naamka saa 11 asubuhi kuanza kufanya usafi. Nikiamka nakutana na michuruzi yani ya kama unga yani umesambaa.
Kama mtu alikuwa anamwaga unga.
Kama mtu alikuwa anamwaga unga.
Ndio.
Unaona, yani mauzauza yalianza ya kila aina, mauzauza ya ajabu ajabu. Mwisho wa siku huyo
Sorry kidogo, lakini kwenye hayo mauzauza labda kujaribu labda kuwauliza wenyeji.
Hapana, sikujaribu kuwauliza. Mpaka kuna siku huyo baba mwenyewe mwenye nyumba aliamua kuniita na kuanza kunielekeza. Maana kuna chumba katika hiyo nyumba, kuna chumba ambacho kilikuwa nimeambiwa siruhusiwi kukifungua.
Ndio. Lakini hicho chumba ulivyoambiwa kwamba hiki chumba hatutaki ukifungue, wewe sasa, manake kuna muda mwingine unabaki peke yako. Nimesema nyumba ilikuwa watatu wote walikuwa wanaenda kazini.
Ndio, walikuwa wanaenda kazini.
Sasa umebaki peke yako, labda ulikuwa unatamani nifungue nijue ndani labda mle kuna nini eh?
Wanafunga, yani hawakiachi wazi. Wanaondoka na funguo zao.
Ndio.
Sasa siku hiyo ndio baba akawa ameniita. Akaniambia, mwanangu, tumeishi na wewe miaka mingi, tumeishi na wewe vizuri. Kuna siri nataka nikupe.
Ndio.
Ndo akaenda akafungua kile chumba. Kile chumba kumbe kuna bonge la joka kule ndani ya chumba.
Ndio.
Nilipoona hivyo nilichoka.
Ndio.
Nilichoka sana, nilikosa amani hata ya kuendelea kuishi kwenye ile nyumba.
Ndio.
Nikaenda nikamwambia rafiki yangu aliyenitafutia hiyo kazi. Rafiki yangu akanishauri tutoroke. Maana kwenye ile nyumba yani huwezi kuondoka, yani huwezi kuondoka kienyeji. Na wanakuambia kabisa ukifika umefika, huwezi kutoka.
Ndio.
Unaona?
Sasa hapo kidogo labda baada ya kuona vile sasa ile reaction kwamba ndo anakuonyesha labda wewe huyo bosi sasa alivyokuonyesha na nini katika siku hiyo labda siku zije, yani uliishi katika maisha gani, labda kidogo unaweza ukawaambia kidogo watu wakapata chochote.
Yani niliishi maisha ya wasiwasi sana, ya uoga sana. Ukiangalia nilikuwa naachwa kwenye jumba zima peke yangu. Yani nilikuwa naogopa sana. Nikawa yani nikutwa nashinda kwa rafiki yangu. Ndo tukashauriana siku moja tutoroke.
Siku hiyo nakumbuka bosi zangu walikuwa wametoka kwenda kwenye shughuli ya ndugu zao. Katika ile process ya kutaka kuanza kutoka kwenye ile nyumba, kumbe bosi wangu alikuwa ametegesha kamera kila mahali. Katika kutoka, nimefika getini, nikakutana na bosi wangu mlangoni. Afu hapo ukiangalia rafiki yangu anapiga simu yani za kutosha. Napokeaje ile simu na bosi yupo pale? Piga simu, piga simu, tuma message za kutosha. Bosi akaniuliza unatoroka unataka uende wapi? Ndio kunichukua kunirudisha ndani. Nikawa namuomba Mungu sana sana sana. Yaani asubuhi, mchana na jioni mimi ni kumuomba Mungu, kutwa kumuomba Mungu, kumuomba Mungu. Usiku nikilala, yani naona mambo ya ajabu, mara unalambwa lambwa kwenye miguu, mara taa zinawashwa, mara yani mauzauza kibao kwenye ile nyumba. Mwisho wa siku ikabidi nimlete mchungaji kwenye ile nyumba.
Na mchungaji aliweza kupita pitaje? Kwa sababu umetuambia kulikuwa na kamera mle, labda unaweza kutuambia, na kwa sababu wanasema bosi kila ulichokuwa unakifanya alikuwa anaona. Sasa huyo mchungaji yeye alifanikiwa fanikiwaje kumfika pale?
Kuna mtu alinielekeza namna ya kuzima zile kamera, ndio nikafanya hivyo, nikazima zile kamera, nikamtafuta mchungaji, akaja kwenye lile jumba na kuanza kufanyaje, kuombea.
Sasa kipindi umezima labda kamera, labda bosi, kwa sababu umesema alikuwa ameunganisha kwenye simu, labda yeye kule mawasiliano ya kukata, au wewe ulitumia kigezo gani kwamba alivyokupigia simu labda kwamba umeme huku, au ni changamoto gani imetokea hadi kama nani hazi nani kwamba system kama zile haoni tena nyumbani kinachoendelea?
Aliniuliza, mimi nikamwambia labda inawezekana labda kuna vitu labda hukuviweka sawa. Nilimdanganya danganya ninavyojua mimi, lakini mchungaji alifika pale, kukawa kuna milio ya ajabu inasikika mule ndani, mamilango yanajivamiza, mara mafeni yanajiwasha yenyewe, mara vitu gani, yani vitu tafrani, Makelele kama yote.
Ndio, makelele.
Basi mchungaji akapiga faya yake pale, akapiga maombi ya kutosha. Mwisho wa siku lile joka likapotea katika mazingira ya kutatanisha.
Ndugu mtazamaji, kidogo dada yetu ameweza kutugusia kidogo stori yake na ana mengi ya kutuambia, ana mengi ya kuzungumza na sisi. Tutaendelea kuongea naye siku ingine tena aje atuambie, kwa sababu sasa hivi tuko naye hapa Tanzania kwamba ameweza kutoka toka vipi Oman hadi kufika hapa. Atatuambia zaidi alitokaje kwenye ile nyumba, alifanikiwa vipi kujua soma msia masiala, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo atatuambia zaidi. Baki hapo hapo, tutawaletea mwendelezo mwingine.